Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunaendelea kuzungumza lugha moja hapa na tunazungumza michezo, ndo lugha ambayo sisi tunazungumza kupitia VOT Media kufahamishana kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai, mwanamichezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Na hii ni VOT Media, mara zote tumechangamka na tunakujuza kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri pia kunako medani za kimichezo. Taarifa kuhusiana na eneo la magolikipa la klabu ya Azam imekuwa ni taarifa kubwa sana kwamba Azam wamekuwa hawana mwendelezo mzuri, hawana wakati mzuri hasa kusajili golikipa, licha ya kufanya hivyo wakisajili magolikipa kutoka ndani lakini pia nje ya nchi, na mwisho wa siku wamekuwa hawafanyi vizuri sana. Sasa na taarifa kuhusu moja kati ya magolikipa wa Azam FC ambaye yeye anahitajika na moja kati ya klabu kubwa pia barani Afrika wakihitaji kuweza kuipata huduma ya golikipa huyo. Klabu ya El Merreikh kutoka pale nchini Sudan imetuma ofa rasmi ya kumhitaji kipa wa Azam FC Ali Ahamada kwa mkopo wa msimu mzima. Yani El Merreikh ya Sudan inamhitaji Ali Ahamada kwa mkopo wa msimu mzima. Taarifa za kuaminika kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kwamba ni kweli viongozi hao wa Sudan wametuma ofa ya kumhitaji kipa huyo na mazungumzo baina yao yanaendelea chini kwa chini, japo muafaka bado hujafikiwa. Hakuna muafaka wote ambao umefikiwa mpaka hivi sasa kutoka kwa Azam FC, pengine kwa golikipa Ali Ahamada na club ya El Merreikh kutoka pale nchini Sudan. Na mtoa taarifa anasema ni kweli wameonyesha nia ya kumhitaji, lakini viongozi bado wana wasiwasi akiondoka kutakuwa na upungufu wa mbadala wake, kwa sababu ukiachana na Idris goalkeeper ambaye yuko pale, yuko Zuberi Foba ambaye bado ana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo Azam kama wanachelea hivyo kusema kwamba akiondoka Ali Ahamada pengine itakuwa changamoto kwa Idris ambaye yuko pale, atakuwa na badala wa kutosha, kwa sababu golikipa wa kucheza katika hilo eneo mbadala wa Idris ni Zuberi Foba ambaye bado ana uzoefu wa kutosha. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Abdul Karim Amin Popat alipotafutwa kuzungumza kuhusiana na hili swala, anasema kwamba kwa sasa hawezi kuzungumzia hilo kwa sababu akili zao zote ziko kwenye mchezo wa awali wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Bahir Dar Kenema, mechi ambayo ilichezwa majuzi, na kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri pia kwenye mchezo husika, hasa mchezo wa marejeano. Hata hivyo, ripoti zinaeleza kwamba licha ya golikipa huyo kusafiri na kikosi hicho kuelekea Ethiopia kwa ajili ya mchezo huo, kuondoka kwake kulitegemea pia uamuzi wake binafsi na hatapata shinikizo lolote kwa viongozi ambao wanampa huduma za kifahari jijini Dar es Salaam, na anaendesha gari kali kuliko wachezaji ama mchezaji yeyote hapa nchini, akisema kulipwa mshahara wa miala kiasi cha milioni 50 hapa nyumbani Tanzania, analipwa milioni 50. Kwa inawezekana golikipa bana akawa hana pressure yoyote, maisha mazuri tu Azam, inawezekana asishawishike kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Lakini klabu ya Al-Merreikh inamhitaji Ali Ahamada kutoka Azam FC. Asante. Ili VOT Media tunachangamka mara zote na tumechangamka hadi sasa. Uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.